Jana imepigwa mechi ya Ngao ya Jamii Benjamin Mkapa, Dar es Salaam pale. Young Africans wanachukua ngao ya saba jumla, wanashinda mechi ya sita kati ya mechi 10. Simba ameshinda mechi, wanashinda mechi ya nne kati ya mechi sita walizokutana na mtani wa jadi Simba, lakini wanachukua ngao ya pili mfululizo. Wanachukua katika mechi saba Yanga ameshinda mechi nne, ameshinda mechi nne, sio Simba ameshinda mechi tatu. Sawa sawa. Lakini pia muda wetu unatuelekeza moja kwa moja kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Naye Ramadhani Mbwaduke anasogea kilinga nas.
Naam.
Kwa muktasari tu, hebu tuizungumzie hii ya wachezaji 12 wa kigeni na wote kuruhusiwa kucheza. Unafikiri kwa nini kamati ya mabodi ya ligi imeazimia haya?
Na mimi nadhani ni kuleta ushindani kwa wachezaji wetu wa ndani. Tumekuwa tukisema kila siku hapa kwamba wachezaji wetu wa ndani wanahitaji kuamka. Kwa hiyo lazima waletewe ushindani, wagombanie namba kweli kweli. Kwa hiyo unapoleta kanuni ya wachezaji 12 kuruhusiwa kucheza, ni challenge ambayo inakuja kwa pande zote mbili, kwa wao wachezaji wa kigeni na kwa wachezaji wa ndani. Kwa wachezaji wa kigeni kwa maana kwamba sasa na wao wa prove worth yao, sio kwamba wanakuja tu hapa alafu wanaanza kukaa bench. Wa prove kwamba wanaweza kuingia ndani ya kikosi cha kwanza wakiwa wote. Kama hawawezi, inamaanisha competition itawashinda, wachezaji wa ndani watapata nafasi ambayo nao ni jambo jema.
Hapo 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 hapo, wewe si mwandishi wa jana.
Naam. Naam.
Kuna wakati Sir Leodegar Chenge akiwa pale TFF kama rais, iliidhinishwa pia briefly kanuni wachezaji 10 nafikiri wakati akina Shikokoti, msimu ule akina Shikokoti ule 10, lakini baada ule msimu tu akasema sasa hii ya faida gani?
Naam. Ndio. To.
Watu wanakuja afu hawachezi, unakumbuka?
Yes. Ndio hichi tunachosema ushindani. Walikuja kina Shikokoti, inamaanisha wakakutana na ushindani wa wachezaji wa ndani. Nafikiri ndio kipindi cha kina Chuji hawa. Kina Chuji uwezo mkubwa. Kwa hiyo utakaa nje, pambania namba. Kwa hiyo yote ni yote, all in all ni blessing kwa wote wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Ila hii mimi nafikiri itaimarisha sana wachezaji wetu wa ndani kwenye kugombania nafasi, kwamba wataona haiwezekani kwamba katika kikosi cha Simba au Yanga hakuna mchezaji hata mmoja. Haitowezekana, watapambana. Na ukipambana inamaanisha ni manufaa kwa timu yetu ya taifa.
Sawa.
Yes.
Rama, 12 wa kigeni wote wanacheza kwa mtazamo wako?
Yes. Ndio, kila jambo uamuzi wake una hasi na chanya, lakini kamati au wahusika waliojadili waliona ukweli kwamba chanya ni nyingi zaidi kwa mahitaji yetu ya ligi, kwa sababu imethibitika kwamba kwa mfano wachezaji wengi wanaotoka nje ya nchi huwa wana kiwango chao cha ushindani pia kinakuwa kikubwa kwenye timu yetu ya taifa. Sasa ukifanya 12, faida mojawapo ni hiyo kwamba wao wa nje au wakali wanatakiwa waje hapa sasa. Kwa hiyo hata wachezaji wetu wanapokosa nafasi kwenda nje, nje yao inaletwa hapa hapa kwenye ligi yetu. Sijui hapa nimeeleweka vizuri? Yaani kwamba foreigners wazuri wa kiwango cha kina Okra ambao wanaitwa timu ya taifa ya Ghana wanakuja kucheza kwenye ligi yetu, wana nafasi ya kucheza mechi 30 za ligi kuu. Maana yake hao wageni wakiwepo, hawa wa kwetu sasa kina Faisal ambao hawako nje wanapata testi ya wa nje katika ushindani kwenye ligi. Hapa nadhani nimeeleka vizuri. Hilo moja. Lakini pili, kuziongezea timu zetu mawanda ya ushindani kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu imethibitika kwamba ligi yetu imepanda. Maana yake hata tunapocheza na wengine au katika michuano ya kimataifa nao wanakaza, au wengine washindani wetu ligi zao huko zina ruksa, wageni wapo kuongeza ushindani. Kwa hiyo klabu zetu ambazo zina uwekezaji mkubwa zimeattract udhamini wa mabilioni ya pesa, zitatakiwa zifanye vizuri pia kimataifa ili ziendane na hadhi ya ligi yetu. Hiyo nayo ni nafasi nyingine ya kuziimarisha zaidi timu zetu. Changamoto zilizopo kwa viongozi na limeanza kuonekana kuwa addressed katika msimu huu, kusajili wachezaji wa nje wenye viwango. Hiyo misimu ya nyuma unahitaji kina Shikokoti kina nani, kiukweli kabisa walikuwa viwango havitofautiani sana na hapa, na ndio maana watu walikuwa wa appreciate. Lakini sasa hivi fikiria uamuzi umefanyika, kelele sio nyingi. Kwa sababu gani? Wakiangalia wachezaji wenyewe unakuta kama Okra ambaye anaitwa timu ya taifa ya Ghana, unakuta Juma Shabani anaitwa timu ya taifa ya Kongo na wengineo wengi wa viwango ambavyo unaona kweli hawa wana sababu yes kuongeza nguvu kwenye ligi yetu.
Kina Dejan.
Au wa nyuma, nazungumza sasa kwa ujumla tu, kwa kiasi kikubwa timu zetu zilikuwa zinapigwa, hawana ubora kihivyo.
Hii kupiga maana yake nini?
Kupigwa maana yake ni pale unakuwa umejazwa, una matarajio mchezaji aje adeliver kwa kiwango fulani, alafu akija msimu mzima hamna kitu.
Ndo nasema hivyo, sizungumzii pesa.
Mimi nafikiri kupigwa kama anapigwa Man U.
Uwezo.
Uwezo. Yaani na itafanya hata klabu zetu usajili hata wa ndani. Kwa sababu wengine wanatia hofu hasa wa ndani watanyimwa nafasi, sio kweli. Soka mchezo wa wazi, anaweza anaweza tu atapata. Kwa mfano, Kibwana Shomari anamfanya Lomalisa afikiri mara mbili mbili kwenye nafasi ile, ajipange. Simba wasajili kipa wa nje. Manula anaonyesha uwezo, hawajafikia bado kufikiria kuwekeza kusajili kipa. Namba 2 Kapombe akiwa kwenye ubora wake haumwi. Kapombe hamna wa kumtoa kirahisi rahisi. Shabalala. Si umeona? Kwa hiyo ina maana soka anaweza anaweza. Msimu uliopita.
Kuna hofu moja Rama ambayo imekuwa hasa walimu wengi wakizungumza, wanasema kwamba timu ambazo is almost guarantee kwenda kwa michuano ya Afrika ni Simba na Yanga kwa mujibu wa nafasi zetu za kawaida zile mbili. Ikitokea tu kwenye nafasi za ziada hizi nne ndio unakuta timu nyingine zinaongezeka.
Ndio. Ndio.
Wanaamini kwamba wachezaji wanapata experience ya kucheza mpira wa kiwango cha juu wakiwa Simba na Yanga, kwa sababu nashiriki mashindano hayo makubwa. Kwa hiyo uzoefu ule ukija kwenye national team unaisaidia timu ya taifa. Sasa kwa kutoa room ya wachezaji wengi wa kigeni kwenye hizo timu, maana yake sasa timu ya taifa itashuka sana. Hofu ya watu iko hapo, hususan ile ambayo anashiriki michuano ya CHAN. Wewe unasemaje?
Mimi kwanza hapo mtanisamea nitatumia lugha kali kidogo. Tuache hoja za kuwapa uvivu wachezaji wetu wa ndani. Soka sio mchezo wa huruma. Shindana, onyesha uwezo. Tangu lini yani Simba kwa mfano miaka 5 iliyopita wamefikiria kipa? Kwa sababu Manula yuko kwenye kiwango. Kama mchezaji ataonyesha kiwango, hizo hoja zote hazina nafasi. Hilo moja. Lakini pili, tusikariri kwamba wachezaji lazima watoke Simba na Yanga, japokuwa imeonekana hivyo. Ukiwa na uwezo utaitwa tu. George Mpole mbona top scorer msimu uliopita? Katoka Geita. Si huyo anaitwa national team? Si umeshaona? Kwa hiyo hizo hoja zote za kuficha ficha tu vichaka vya kutetea uvivu, uwezo ukionyesha, soka mchezo wa wazi. Hata uwe unacheza polisi, Geita, biashara, utaitwa tu, onyesha uwezo. Kwa sababu kama unacheza biashara, unacheza tufanye timu ilopata IHF. IHF inacheza na Yanga. IHF inacheza na Simba, hizo ambazo tunafanya kwamba tuzichukue. Si onyesha uwezo wako basi. Mechi 30 wewe uonyeshe uwezo, watu kweli wasikufikiria kuchukua national team. Haya ni mawazo tu ya kutetea uvivu, hapana, watu waonyeshe uwezo.
Sawa bwana.
Simple.
Sawa bwana, japo Ahmed Kipozi anapingana na wewe, anakwambia hata sasa hivi kuna wachezaji wa kigeni wanakuja, nisingependa kuwataja jina, uwezo wao ni kama hao kina Jamaa Mbaa tu wakati ule.
Mahmudu Samana toa mfano mmoja tu. Wakati ambao ligi yetu haikuwa na wachezaji wengi wa kigeni, AFCON ya mwisho tulishiriki mwaka 80. Kina Kapteni Tenga, kina kocha marehemu Bendera, si ndio? Kina Thweniali, kina Pitatino. Baada hapo mpaka 2019 ambapo ligi yetu kwa kiasi kikubwa wachezaji ni wa ndani wanapata nafasi Simba Yanga. Mbona hatukwenda hata AFCON wala hatujachukua chochote, wala timu zetu hazijafika robo.
Na hiyo AFCON ya before hiyo tunakwenda sisi ile ya timu 14, timu 16 ufuzu.
Top 8. Sawa. Sawa. Lakini hata ilivyokuja hiyo top 16.
Sawa Rama, tujielekeze kwenye mechi ya jana ya Simba na Yanga. Muda si rafiki sana, tumebakiza dakika 12 za kuwa hapa. Jana tumeona mtanange wa Simba na Yanga. Yanga baada ya kupoteza mechi kwenye siku ya Mwananchi na Simba kushinda, tumeona yake kitokea uwanja wa Mkapa. Kwanza niambie Nasi, wewe kwa mtazamo wako, how was the game? Yani niambie, how was the game?
Ilikuwa ni mechi bora sana, ilikuwa ni mechi nzuri sana, ilikuwa tactically, yani ni mechi ambayo ilionyesha ufundi mkubwa kwa pande zote mbili.
How? Kivipi?
Simba wanaweza kuwa wamefungwa, lakini wakaangalia side ya kufungwa. Unajua watu huwa wanaangalia side ya kufungwa, lakini hawaangalii tactically timu ilichezaje. Kiufundi timu ilikuwa bora sana. Ukiangalia kipindi cha kwanza namna timu ilivyokaa very compact kwenye midfield, ilikuwa inawazuia Yanga juu, Yanga hapati kabisa, wali suffocate, hawapati kabisa nafasi ya kwenda juu. Hizo zilikuwa ni tactics za coach. Lakini sasa unarudi second half again, tactics za Nabi zikabadilisha, aka switch system, akaleta mawinga wanaokimbia, Morrison kushoto, akaleta Moloko kulia, akamleta Aziz Ki katikati. Ndio ilikuwa yani, hiyo ndio ilikuwa nani ufunguo decider, yani ndio iliamua mechi.
Ufunguo.
Kwa maana Ki akaja akawa amepamiliki sana pale katikati, akawa very special pale kwenye kutana na nini na kupiga pasi za kuelekea kwenye goli la Simba. Kwa sababu gani? Simba sasa mawazo yao defenders walikuwa stretched, wanaangalia huku Morrison atatuletea madhara, huku Moloko. Kwa hiyo wakawa na focus yao zaidi kwenye wings. Yanga wakawa wanapita katikati. Ukiangalia goli zote through balls zimepita katikati. Kwa hiyo ni tactical switch.
Ndio iliyoamua mchezo wa jana. All in all, timu zote zimecheza vizuri sana.
Sawa sawa.
Yes.
Rama.
Ni kweli ufundi mwingi na mechi ilikuwa ya kugawana vipindi. Kipindi cha kwanza Simba walitawala sana na siri yao kubwa ilikuwa katikati pale. Wali overload kwa maana ya idadi ya mbali na wale double pivot tunazungumzia Kanouté na Mkude, lakini wengine nao walikuwa wanakuja juu huku wanafanya pressing kubwa sana za kina Kiombo kule ili wafanye Yanga katika mfumo wao wa 4-2-3-1 walikuwa wanashindwa cha kufanya, wana lack ideas.
Mkude
Ndio maana unakuta kipindi chote cha kwanza Yanga amepiga shuti moja tu on target ile alopiga Aziz Ki. Lakini kingine pia lilionyesha kwamba kocha Nabi alipata cha kujifunza katika kipindi cha kwanza. Aziz Ki alithibitisha ni mchezaji bora wa kiwango gani, lakini alimchezesha katika nafasi ambayo sio kwenye ubora wake, kwa sababu ukiwa winga, wakiwa na mpira Yanga, Aziz Ki anaonyesha ubora. Wanaposhambuliwa yeye anatakiwa aje asaidie huko kwenye kuzuia, kwamba nafasi ya winga wa kulia alikuwa ubora wake haupo katika kurecover mipira. Lakini vile vile imefichua pia ile ambayo watu walishangilia sana, mahasimu wao walishangilia nani katika siku ya wananchi na Simba Day. Yanga kuleta timu kali ya Viper imeonyesha panapovuja. Simba kuleta timu ambayo bingwa Ethiopia, lakini ligi yao ambayo haipo katika 30 bora Afrika. Timu yao St George katika timu 75 bora Afrika haimo. Matokeo yake imeleta majibu yasiyo sahihi kwa kocha Zoran Maki, akiamini kwamba wachezaji wapya watakuwa wameshazoeana watafanya vizuri. Sasa kwa sababu Yanga walileta Viper walioko kwenye kiwango sana sasa hivi, alafu wachezaji wapya walipata nafasi, kocha akaona kwa sababu kipindi cha kwanza unakumbuka Yanga siku ya wananchi walicheza wengi waliokuwepo msimu uliopita walicheza vizuri sana. Kipindi cha pili alivyobadilisha akaona shida, chemistry bado. Matokeo yake jana hakujilipua. Ameanza na wachezaji wawili tu ambao ni wapya. Tena wawili hao wapya, mmoja ana uzoefu wa ligi kwa maana Morrison, mwingine ni Aziz Ki ambaye unaona alikosea tena akampanga sehemu isiyomstahili. Kwa hiyo ilimpa nafasi sasa ya kujiboresha. Kipindi cha pili alipofanya tactical switch, Feitoto akarudi hapa kwa Shua Boy ambaye alitoka, alafu Aziz Ki akahamishwa kwenye shimo sasa, kwenye ile media punta anganche, shimo lile la nyuma kati ya striker yes na viungo washambuliaji, alafu akawa free.
walipewa free roll.
Morrison wakiwa kushoto. Kwa hiyo Yanga wakajikuta wachezaji wengi wale ni ambao ndo msimu uliopita wanaelewana zaidi, kwa sababu wanajua hii mechi shindani. Simba Yanga hakuna cha kujaribu, hata kama mechi ni ya Ngao ya Jamii, ikambeba kwa sababu anaelewana zaidi. Simba wachezaji wazuri sana. Kipindi cha pili kitendo tu cha kuwekwa mawinga wenye kukimbia ikakata uwezo wao wa kushambulia Yanga kutokea pembeni, maana Mwenda wakawa busy sasa katika kuwakabili Morrison na Moloko. Kwa hiyo matokeo yake hili likawaribia Simba mipango yao, wakajikuta wana struggle kipindi chote cha pili. Ndio chanzo cha matokeo kwa yale na mechi kwa nzuri.
Mmeieleza game nzuri kiufundi, lakini nataka mnisaidie zaidi. Yanga 10 minutes za kwanza ilikuwa ni 50-50. Baada ya Simba kupata goli wakauteka mchezo kidogo, dakika kama 7 za mwisho Yanga ndo walirudi mchezoni na hadi katokea zile vurugu zilizotokea. But what happened, Simba second half wakawa down kiasi kile, Nas?
Tumezisema hapa tactical switch za Nabi ziliwa stretch, lakini na Simba substitution zao ziliwa let down.
Lakini na Simba pia walifanya substitution
Kocha alipomtoa hasa Clatous Chama ambaye kiutaratibu tu wa mchezo lazima alikuwa anachukua mawazo ya mabeki wa Yanga na midfielders wa Yanga kwa uwezo wake.
ya Yanga.
Iwe anacheza down iwe na, lakini hakuwa na mchezo mbaya jana. Hata pasi ya goli aliitoa yeye.
Na bado kuna vitu alivifanya mpaka huwezi kujua kwa nini aliondolewa uwanjani.
Huwezi
Aliumia labda, ama hakuwa 100%.
kwa kumtoa Chama ilikuwa ni block kwa Simba. Kwa maana sasa ikawapa Yanga nafasi ya kutulia kule upande wao wa defense na kwenye midfield ya chini. So Chama ni Chama tu, uwezo wake anapohold mpira na hujui atafanya nini. Very unpredictable anapokuwa na mpira. Kwa hiyo ile pia iliwapa chance Yanga kuzinduka hasa kwenye ile double pivot yao aliporudi chini na ni Faisal Salum akacheza na Aucho, wakawa wana dominance pale kidogo, waliwasuffocate midfielders wa Simba.
Kuna rafu zilitokea pale ama Undava. Mapema tu Enoch Inonga, kama utakumbuka, alimwinulia mguu Faisal kwenye box, aliingia, hii refa kama hakuiona
Naam.
Dakika 22.
ama vipi, akarudia kwa Sure Boy kitu kama kile baadaye.
Kwa sure boy. Naweza kusema pia kati ya vitu vilivyoathiri Simba jana ni ile rafu ya Inonga. Kwa So ile ni kama hasa ile ya pili, ile ya Sure Boy, ni kama vile ilimtoa mchezoni. Kwa sababu ilikuwa inaenda kwenye karibia half time, kama dakika ya 43 40 ngapi ndio alifanya ile tukio. Kwa hiyo alikuwa na tayari unamuona kama huyu mchezaji ana hofu ya kadi au namna gani. Alitoka kabisa mchezoni. Pale nilikuwa nafikiri inawezekana coach wa Simba angemtoa akamleta hata nani huyu Onyango kidogo ili kuicalm ile defense.
Onyango.
Maana tangia afanye ile tukio Inonga hakuwa sawa.
Kwa mchezoni.
Ni kama alikuwa amepanic vile. Hakuwa na mchezo wake na hata ukiona leo anaomba radhi kwenye mitandao ya kijamii.
Ili iweje? Sasa okay, sawa sawa sawa. Sawa, ndo dunia sasa ilivyo. Rama Mbwaduke, Yomba Yomba Madaba Songea huko anakuambia Yanga walianza na foreigner mmoja tu Aziz Ki, Morrison
Yeah.
Aziz Morrison
aliingia. Sawa.
Sasa Morrison naye ni foreigner, anasahau tu.
aliingia second half.
Yaani katika wapya, katika wapya, katika wapya.
Ah, oh, yeah, ni kweli. Yes, you are right.
Katika wapya, wapya okay, sawa.
Ni kweli. Mimi nilizungumzia waliocheza kwa ujumla. Yuko sahihi. Yes.
Rama, hebu niambie zile rafu rafu zile substitutions za pande zote mbili ziliakisi nini kwenye mchezo katika nusu ya mwisho?
Ndio.
Tumalizie hapo. Zaidi dakika 55 na dakika 3 za kuongea.
Kwanza hapa inatupa funzo tu kwamba mkongwe katika ligi kwa maana Sure Boy alitanguliza kupanic, lakini ile ilikuwa straight ready apate kwa dangerous play nani Inonga.
Inonga.
Ila yeye sasa ukiretaliate tena na bahati itakiwa pe ready na yeye vile vile, kwa sababu katika soko taki kuretaliate. Yeye kiufundi alitakiwa agalegale chini augumie sana.
Lakini kumbuka kuna mtu alifanyiwa kama ile huku mwanzoni Faisal, na refali kama hakuona hivi. Mimi nilishangaa sana.
Ndio hicho anachosema. Yaani hapo kwa sababu sasa umeniuliza yote kwa pamoja, ni kwamba refa kwa ujumla mimi navyosema alichezesha vizuri Sasi na wenzake, lakini katika upungufu ni pamoja na hiyo. Hiyo unasema ni dakika 22. Inonga ndo mchezo wake, anapiga brush na ajifunze kwa makosa asije akarudia kimataifa, itagharimu timu kwa msimu ujao. Refa hawakutoa faulo, hakutoa nini. Lakini na hii pia alipiga brush ya hatari inaelekea kichwani kwa Sure Boy. Itakiwa ready. Sasa Sure Boy akakosa star. Unajua mtu ulivyofanywa vile unaumia afu una react faster, ilisababisha yawe vile. Lakini alitakiwa naye kama zile ikitokea ndo opportunity ya kumsababisha mpinzani apate ready. Si ndio? Na ndio maana Inonga alipofanya vile alivyokuwa sharp, kajifanyia ndo kaumia kama kagongwa na train. Lakini ukiangalia aliguswa tu hapa akawa anaugumia kama vile. Ni mambo ya ufundi ambayo ni vitu vya ziada ufundishwe na kocha, takiwa vishike. Lakini kingine kocha Zoran Maki naye apate cha kujifunza. Siku zote unakumbuka hata game za Simba na Yanga anasifiwa sana Inonga. Inonga na makosa yake ambayo Onyango alikuwa anayakava vizuri, watu wanasahau sana. Hasa wao kwa sababu ni partners wa muda mrefu Onyango na Inonga. Onyango anajua mwenzake uzuri wake upi, anakosea wapi. Inonga ni beki mzuri sana. Akinogewa huwa anacheza na mashabiki ambayo Onyango anayafuta. Sasa Ouattara manake ni pacha mpya. Hii ni mechi ya pili wanacheza, ukiondoa ile ya namaanisha hizi za ambazo tumezionaona, ukiondoa ile ya nani ya mwisho ya pre-season ambayo tunaita Simba Day. Tukiachana na hizo nyingine ambazo hatukuziona za huko Misri. Lakini na hii ni ya pili. Sasa Ouattara pengine Ouattara hajamjua vizuri weakness za Inonga katika mazuri yake. Kwa hiyo matokeo yake nayo ilikuwa ina attract. Kwa mfano goli la pili lilofungwa ni hayo hayo. Inonga aliwatoa na wenzake mchezoni kwa sababu aliamuliwa kwamba amemchezea faulu Aziz Ki. Mpira ulianzia mbali maana upande wa kushoto. Akawa anainua mikono juu. Anainua mikono juu akulalamika ile. Mpira ukaanza faster, umerudi nyuma kwa Dickson Job, Dickson Job Bangala.
Dakika moja imebakia kwa kifupi sana kuhusu Mzungu. Kila mtu atumie sekunde 30. Mzungu, Dejan, Georgijevic.
Dejan sio mchezaji mbaya. Angalia namna anavyokimbia kwenye position ya box. Ni mtu anayehitaji. Sema tu kwa Simba na Yanga uhitaji muda, unahitaji kuclick.
Ukilinganisha na wale ambao wameondolewa kina Mugalu na Kagere.
Ni mapema sana kumjaji.
Rama,
Mapema mno kumhukumu, lakini anajua pa kusimama, isipokuwa ana mzigo wa kuthibitisha alichokifanya Kagere katika misimu yote akiwa Simba. Ajustify kwa nini Kagere ameondoka, nafasi amechukua yeye.